Hivi Uchola, mbona siku mbili hizi amekuwa na vitabia vya kunichokonoa ili apate sababu ya kumpiga? Mkaa tu muda wote huo alikuwa anatafuta tiketi ya kuondokea. Anisumbui kining'ina mmoja yule.
Oya panki vipi mwanangu?
Kama kawa fresh.
Oya nigere mazingira yangu mwana.
Mazingira gani tena wewe?
Panki ushaanza ndugu yangu. Oya nigere condom box moja.
Ah, basi poa. Vipi una mechi nini mwanetu leo?
Panki acha umbea. Wewe kazi yako kutuuzia tu. Oya Kibebedi. Kibebedi. Oya wewe.
Sasa vipi? Chenji yangu iko wapi?
Eh. Yaani mwanangu saa hizi unakumbuka chenji. Maliza jukumu uliokuwa nalo kwanza. Chenji bigi kasema nikachukue baadaye. Si unanielewa? Alafu jitahidi basi hapo nibakishia hata moja emergency. Unajua baadaye na mimi
Sawa, tutaangalia.
ngatia sasa.
Kida, mambo vipi?
Ah, poa, naona kama kawaida yako.
Kibebedi nimemkuta.
Kibebedi. Ah, Kibebedi uje katoka asubuhi sana leo. Kuna michongo kasema kaenda kuifuatilia. Vipi kwani? Kuna maagizo yoyote?
Maagizo yapo. Karatasi utampatia. Ila mwambie asisahau kitu hata kimoja. Na kisha upata huo mzigo ampelekee moja kwa moja dukani. Maana huo mzigo anataka kuuza yeye kesho.
Ah, usiwaze. Hilo limeisha mama, kama hilo tu tamwambia rafiki yako.
Haya, kwa heri bwana.
Ah, karibu tena.
Haya, kwa.
Fanya basi haraka.
Kida, mimi na wewe tuna masiara kudanganyana kiasi hiko. Hiyo si sauti ya Kibebedi hiyo?
Ah, bwana Posa kweli ndugu yangu. Ndio yeye. Lakini mimi aliniambia akija mtu yoyote yule nimwambie hayupo.
Ah, basi mimi sio mtu. Mwambie atoke humo ndani kabla sijaingia. Maana huo mzigo ni wa muhimu kuliko hata anachokifanya yeye humo ndani. Mwambie atoke. Kwa hiyo umenidanganya, kumbe Kibebedi alikuwa ndani. Hi! Unaletea ujinga. Wewe si nimekutuma mkaa mimi, hebu niachie. Kwa hiyo hii ndio store ulichagua wewe, eh?
Sasa mwache.
Mpaka umekuja huku kufanya ujinga. Wewe si uliambiwa akija mtu useme Kibebedi hayupo? Sasa kielele cha nini? Sasa huyu mimi naondoka naye, alafu kesi ya kujibu unayo wewe. Unanielewa? Wewe si unajifanya bingwa kuwashika watoto watu miguu, wakati huo Kibebedi anafanya ujinga wake kwa mdogo wangu. Sasa wewe mpuuzi wewe, tuondoke. Yaani unafanya umalaya wakati huo bado unaishi kwangu.
Basi. Posa mwache.
Nikuachie kitu gani? Eh?
Usinipoteze na macho.
Ah, kwa hiyo yeye alivyokuwa anakubidua bidua humo ndani alikuwa akuzalishi?
Hapana dada, hapana.
Eh? Alikuwa akuzalishi? Sasa leo utasema vyote na mimi sikuachi.
Basi.
Purchase your tracks today.
Tusameane mshikaji wangu. Mbona kila siku freshi? Eh? Leo tu kuna mambo yameingiliana.
Unaongea kiwepesi kabisa. Wewe unamjua vizuri yule dada. Na hapa mtaani atasambaza mambo haya yote. Na ubaya wote nimeubeba mimi kwa sababu yako. Alafu kwa nini umewahi kutoka? Eh? Kwa nini usingesubiria nipe kodi kama tunavyofanyaga?
Yeye alikokuwa na haraka ya kuondoka na mwai dada yake nyumbani. Sasa unafikiri mimi ningefanya nini?
Yaani kiwepesi kabisa unaongea yani.
Eh? Nisikilize, tuachane nayo yote. Ah, ili swala tunalimaliza vipi?
Hebu tusubiri kwanza vuguvugu lipo wewe. Afu mimi najua naingilia wapi.
Ah, sawa. Ila jitahidi bwana. Yeye atakuja kuzingua tena. Afu mambo atakuja kuwa mengi.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mimi naona mazoea yako wewe. Yanapitiliza, mjinga mkubwa wewe. Wewe unajitoa fahamu eh? Unajitoa akili, si ndio?
Hapana dada, samahani. Mbona kama msamaha nimesha kuomba. Nimeteleza, haikuwa kusudi langu kuchelewa.
Kwa hiyo umekuwa kambale mpaka uteleze, si ndio? Hizo si dharau zisizokuwa na msingi hizo. Kwa hiyo sisi chakula cha saa 7 tungekula saa 12 jioni. Kwa sababu tu umeteleza, au mimi nikuangalie?
Hapana dada, nisamehe.
Wewe naona unijui, ngoja. Wewe mbwa wewe.
Tuachane na hayo ndugu yangu. Muda ushaenda sasa. Fanya mpango kachukue dagaa na unga tuje kutoa dongo sasa.
Mbona unakopa unielewi ndugu yangu? Eh? Si nimekwambia kabisa ile 10,000 amechukua yule mwanamke. Zumuni lake ili akachukue mkaa wa shilingi 2,000 afu 8,000 anipitishie ili tufanye maarifa ya kula. Yule alikopa ameagizwa mkaa.
Wewe Kibe. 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 Usiniletee huo ujinga ujue. Yaani ile tu ya kula umeenda kumuunga mwanamke wako. Si ndio? Sikiliza mwana, sina ninachokuelewa. Kakopo unapokopa tuje kula baba.
Mnashindaje vijana?
Salama kaka, shikamoo.
Marhaba. Sasa Kibebedi, hiyo dawa utachemsha. Utakunywa ndani ya siku 7, asubuhi na jioni, nusu kikombe cha chai. Usiache hata siku moja. Angalizo, usikutane na mwanamke kipindi chote unapotumia hii dawa, maana gono sio gonjwa zuri kwa vijana.
Basi njoo. Umekosea kweli kuzungumza vile mbele ya Kida.
Sawa, bora niwaweke wazi kwa mambo yenu ya ngono zembe ili muwe makini. Sijaja kuchelewa. Posa sikakupa maagizo?
Ndio.
Usisahau kununua hata dawa moja. Mimi naelekea dukani, maana sijamwacha mtu. Nimerejeshea tu.
Sawa, nitafanya hivyo kama ilivyoandikwa.
Utanipa mrejesho kadri dawa unavyotumia.
Haina shida, asante sana.
Sawa.
Vipi tena? Mbona kama una mawazo hivi?
Kumbe muda wote tunaishi humu ndani unaumwa na usemi. Mambo mengine sio ya kuficha kaka. Gono linatibika mzee.
Ndio maana nimeletewa dawa.
Tatizo sio dawa. Kingine kaka, punguza tabia yako kubadili badili wanawake. Na kono umezidiwa sana. Tumia kinga mzee.
Ndio maana nilikuagiza ndugu yangu.
Wewe mjinga. Yaani umeniagiza kinga ingalikuwa tayari ushaharibu.
Tuachane na hayo. Ngoja mimi nikafanya mchakato wa kwenda kukopa unga pamoja na samaki. Maana njaa inaniuma sana.
Hilo mimi nilijua tu mzee. Kwa hilo jambo unataka kufanya mwandani, njaa lazima itakuuma.
Vipi, mbona uchochoroni? Unafanya nini?
Kuna tatizo nyumbani limetokea. Na dada kila nikimuelekeza hataki kunielewa.
Ungemtafuta mtu mzima, ukafanya naye mazungumzo, alafu yeye akamfuata Posa. Naamini kwa uwezo wa Allah angemuelewa.
Sawa, nitafanya hivyo.
Ikishindikana, nitafanya naye mazungumzo kama swala sio kubwa.
Sio kubwa.
Ah, mampenzi huyo. Mambo
Safi, mzima?
mzima, karibu.
Asante.
Vipi? Mbona umechelewa sana? Unasema umepitia nini?
Nilipitia duka la dawa, maana kichwa kilikuwa kinauma kidogo, ila sijakawia sana eh. Alafu ikifika saa 9:30 natakiwa nielekee kwa mamdogo.
Mamdogo tena? Sasa mbona unaniambia mapema rafiki yangu? Mimi nimekaa najua muda wote mpenzi unakuja. Leo siku nzima leo tu enjoy. Nini sasa? Sema kijaribika kitu. Karibu ndani.
Asante. Ila hapo ulipohamia, mbona hapana tofauti na kule?
Si unajua bwana bado najitafuta. Tutafika tu one day.
Usijali lakini.
Karibu bwana.
Tulia hivyo hivyo. Hivi katika akili yako ulijua mimi utanikimbia au ulitaka kurudi kule kule ulipotoka ukaendelee kula uloda wako, sio?
Dada, kila nikikuelekeza unielewi. Nimekubali mambo yote lakini bado.
Ah, wewe ulitaka iwe tayari ili uendelee kufanya ujinga, si ndio? Hivi unamjua vizuri ule kibebedi au unavamia vamia tu wanaume?
Hapana, simjui, lakini alinitongoza muda mrefu. Leo ndio naenda kuonana naye.
Sawa. Kwa nini usingeenda kununulia mimi mkaa alafu ukarudi kufanya mambo yako?
Hilo ndio kosa langu.
Ah, tangulia nyumbani tuondoke.
Lakini usimenielewa dada.
Tutajua huko huko, twende nyumbani. Hivyo unajifanya umekuwa, eh? Unajitoa fahamu, si ndio?
Ha? Kinu?
Kumbe unaishi hapa Kibebedi? Vipi, mzima lakini?
Poa.
Kinu, kumbe unafahamiana na Kibebedi?
Rafiki yangu huyu nimesoma naye darasa 6A kule shule ya msingi Temeke.
Kibebedi, shemeji yako. Unaona ushaanza kumtolea tolea macho yale. Sema amekuja tu mara moja. Sasa hivi kuna sehemu anaenda, atarudi siku nyingine.
Karibu sana shemeji.
Asante, nitakuja siku yoyote.
Kinu, huyu ndo rafiki yangu ninayemwamini katika mambo yangu na ndo tupo wote hapa.
Namjua huyu, alikuwa mcheshi sana shuleni. Aya Kibebedi, mimi naenda eh.
Karibu tena.
Naona ile natoa dongo mwana. Jadilive baba.
Tulia. Sasa hapa chagua moja. Nisikuone naye tena yule bwege au uondoke hapa nyumbani kwangu ukaishi kwa uhuru wako.
Mimi sitakuwa naye tena na sitarudia.
Ah, sawa. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Mbona mdogo wangu wewe mzuri tu? Na ukitulia utapata mwanaume wa maana, lakini ukileta mapepe wenzio watakutafuna na kukutema kama Big G.
Nimeamua kutulia na nitakuwa msikivu kwako.
Sawa kama umeamua hivyo. Ila sasa usije ukawa mguu mosi mguu pili ukawa kama Fatuma Dushi. Tutazinguana. Shika hela hii. Kanunue nyanya, karoti na hoho.
Sawa dada.
Changamka, nikitema mate asikauke hapa.
Mate tena kama watoto.
Familia. Damu yangu. Vipi mwanangu? Vipi baba? Naona upo kwenye dozi?
Fresh.
Muona vitu vyangu hivi. Mtoto kipo fulani hivi. So mnene wala nini? Sasa
Nimemwona. Hana baya. Ila kuna jambo nataka nikwambie. Sio baya, ila maamuzi yako kwako.
Haina shida. Eti maneno mwanangu.
Bila kukuficha, Kinu ndo mwanamke alionipa mimi matatizo haya ya gono.
Unasemaje wewe ikiwa uko kwenye mahusiano naye?
Yule alikuwa ni ex wangu na nimeachana naye kwa sababu alikuwa na mambo mengi.
Mbona kuniambia pale pale?
Ingewezekana vipi? Ingekuwa wewe ungefanya hivyo?
Da.
Cha kukushauri, sikilizia kwanza. Au ikibidi chukua kikombe uanze dozi na wewe. Eh? Aya, poa poa, nakuja.
Wewe Posa, ni tabia gani ya kumkokota mdogo wako barabarani? Si mngekaa tu nyumbani kuyazungumza kuliko kumdhalilisha mtaani mpaka watu wananiletea mimi malalamiko.
Yaani baba unasema hivyo kwa sababu yeye haujui. Kwa sababu kama kutuzalilisha yeye ndo ameanza kutuzalilisha. Mimi nimemwagiza, nimemtuma sehemu, yeye ameenda kujipeleka kwa mwanaume. Kwa hiyo hiyo ni tabia nzuri? Au mimi ningemwangalia tu?
Kumbe ndivyo alivyofanya. Yuko wapi kwanza?
Nimemwagiza ameenda gengeni.
Basi akirudi mwambie namtafuta.
Ah, sawa.
Sawa.
Mbona umeniweka muda wote huo? Na unajua tu mambo yenyewe hayaeleweki.
Nilikuwa namtuliza Kida kwa sababu dada yako kaacha msara pale. Lawama zote kamtupia yeye. Na mimi nimefanya hivi ili mambo yasiwe makubwa. Vipi? Nipe ile chenji.
He, yani wewe una hata huruma. Kipigo chote kile nilichopigwa. Na isitoshe, nilikwambia kuna mahitaji yangu nataka nikayafanye.
Da. Ile hela tumechanga kwa ajili ya chakula na ndio maana mimi nilikwambia uchukue shilingi 2000 tu.
Ina maana lile jambo langu nilokuambia mimi hukulisikiza, si ndio?
Basi bwana.
We Kibebedi, unajua nimekuitia nini? We Kibebedi, Kibebedi.
Hivi inawezekana vipi kuwa na mwanamke na akakuficha maradhi aliyokuwa nayo? Hapana, ili jambo sio la kulikalia kimya. Na kwa nini asiniambie kweli kama alikuwa na mahusiano na Kibebedi? Kipo cha kufanya kwenye hili.
Chola. Mbona umechelewa?
Nyanya zenyewe zilisha. Nimeenda kufuata kule juu.
Ah, sawa. Baba anakuita. Hapa hata usikae.
Eh?
Baba anakuita.
Kwani ulimwambia chochote?
Aka, mimi sijamwambia chochote. Wewe nenda tu kamsikilize, wewe sijui anakuitia nini.
Basi sawa, ngoja nikamsikilize.
Dada, habari?
Salama, karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia dada mmoja anaitwa Kinu, anakaa chumba kile pale.
Mbona ameshahama tokea jana na kufungua msharudisha kwa mwenye nyumba.
Atakuwa amehamia sehemu gani?
Amehamia mtaa Wembo karibu na Magenge, ila nyumba ndo sijui.
Ah, dadangu, asante.
Sawa, karibu.
Ah, asante.
Kida! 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 Wewe vipi? Nini kimekurudisha hapa?
Nimesahau simu yangu ndogo niliacha hapo kitandani. Lakini Kibebedi, mbona unaonekana kama una hasira na mimi? Ikiwa mimi na wewe tayari mahusiano yetu yalishaisha.
Kwani mimi nimeongelea kitu chochote kuhusiana na mahusiano hapa? Eh? Mbona unajishtukia? Wewe umeamua kuwa na rafiki yangu? Sawa. Ila toka hapa kabla hajakukuta.
Kwani nikiwa na mahusiano na rafiki yako ndio huwezi kuwa rafiki yangu?
Sihitaji kuwa na ukaribu na wewe. Fanya uondoke.
Lakini
Toka.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu.
Mzee Mabewa. Shikamoo mzee.
Marhaba, karibu.
Ameniambia nikuletee hizi ili umalizie na tatizo la ganzi litakuwa limeisha kabisa.
Yeye mwenyewe yuko wapi?
Yeye ameenda dukani kwake na ameniambia matumizi kama yale yale ya mwanzo.
Sawa kijana, nitajitahidi kufanya hivyo.
Aya, asante mzee Mabewa.
Haya, asante. Unajua mwanangu, ulichokifanya cha kijinga sana. Huwezi kwenda kwa mwanamume bila kufanya utaratibu aina yoyote. Hauoni kama umetutukanisha wewe?
Baba, mbona dada nimeshamuomba msamaha na tumeshamaliza.
Unamalizaje kiwepesi hivyo ikiwa mtaani watu wote wameona jinsi unavyoburuzwa? Kwa hiyo ninachokwambia, sitaki nikuone tena na huyo mwanamume na wala sitaki uende kwake. Nadhani umenielewa.
Ndiyo baba, nimekuelewa.
Ilikuwa haina haja ya kumtafuta. Wewe ungeenda tu kupima kama majibu yako freshi, ungeachana naye yule mwanamke, manake hakufai.
Hivi unafahamu nilienda mpaka nyumbani kwake? Lakini niliambiwa ameshahama.
Sasa hayo yote ya nini? Ataumiza tu kichwa chako, atapoteza muda wako. Ila kwa sababu mapenzi hayaingiliwi, sina cha kukushauri.
Kibe, wewe hujui namtafutia nini? Kwa hiyo niache. Mimi mwenyewe nitajua nampata vipi na namalizana vipi. Si unanielewa? Alafu hili swala mbona dogo sana kwangu?
Kama majibu unayo ya kumpa, mimi sina cha kukushauri. Wewe maliza tu mwenyewe.
Sawa, hilo ndio jibu la kunipa. Usiwe kama mtoto wa kike basi.
Sawa.
Ina maana maongezi ni marefu sana?
Mbona hadi sasa hivi hajarudi?
Halo baba.
Habari yako?
Salama. Vipi Chola bado yupo huko? Maana muda unazidi kwenda.
Hapana, mbona alishatoka muda mrefu na nimemalizana naye maongezi vizuri tu.
Mbona huko hajafika?
Unajua Chola anajiona ameshakuwa. Wewe pumzika tu, atarudi, usipate tabu.
Sawa baba.
Chola, mbona usiku usiku? Kuna shida?
Hakuna shida yoyote, ila nilikumisi tu mpenzi.
Ndio usiku huu kweli? Haoni kama utaniletea shida kwa dadako?
Wewe naye anajua kwanza nipo kwa baba, alafu nilishamwaga kwa kusiondoa shaka.
Sawa. Ngoja nimpange Kida maana alikuwa kashaanza kusinzia.
Kwa akili nilokuwa nayo, wewe mtoe bwana.
Vipi mwana? Mbona umetumia muda mwingi? Ba mwenye nyumba ni?
Mwenye nyumba wapi? Chola huyo amefika. Amesema anataka kulala kesho asubuhi aende kwao.
Chola tena. Ni mwanangu una matatizo gani ndugu yangu? Wewe una dawa unatumia wewe? Na kakako alikwambia usikutane na mwanamke yote mpaka pale utakapomaliza dozi.
Kida, sifanyi naye chochote. Ni story tu za hapa na pale mpaka kuna kucha.
Da. Sasa mwanangu mimi nishajua. Hii yote kwa sababu umelipa kodi nyingi kuliko mimi. Sio?
Hayo yote yanatoka wapi sasa? Cha msingi wewe toka hapa nenda kalale kwa Fea, kesho asubuhi utarudi.
Poa mwana.
Usiwaze.
Mambo Kida. Vipi? Mbona Kida kama kanikasirikia?
Amna tatizo. Si unajua alikuwa amelala, kwa nimemkatisha usingizi. Wewe ingia ndani.
Sawa.
Wewe unashangaa hilo? Mimi pale alinitoa saa 9 usiku kisa mwanamke, tena mwanamke alikuwa mke wa mtu.
Ujamaa sijui atabadilika lini rafiki yangu. Kwa sababu demu huyo huyo ndo alileta balaa mchana.
Sikia, wewe pumzika. Kesho tutaongea naye. Ila mimi niliondoka pale sababu ya visa vyake.
Du. Kaka, kweli noma. Ila tutafika.
Kufika kupo, ila uvumilivu unahitajika.
Kibebedi. Kibebedi. Kibedi. Kibe. Wewe mbona sielewi ndugu yangu? Mule ndani kuna nani?
Kuna rafiki yangu amekuja na demu wake. Kwa akaomba nimwazime geto kwa sababu yeye amefeli kidogo hela ya guest. Na demu mwenyewe anakaa mbali. Kweli kupo ni ngumu kumwacha, ndio maana akanipoza kidogo.
Kwa mwanangu chumba sasa hivi kishakuwa guest. Si ndio? Hivyo Kibebedi mwanangu, una akili timamu, wewe mzima kweli ndugu yangu. Kwa sasa hivi mtu yoyote ambaye atakuwa hana hela kwenda guest, wewe utakuja utampa geto, si ndio hivyo?
Ah, naona unatengeneza mdahalo tu. Kwani mimi nimefanya hivyo mara ngapi? Si ni leo tu?
Asante sana mwanangu.
Nitakucheki baadaye tuzungumze.
Poa, haina neno.
Kida vipi?
Fresh mwanangu.
Kweli nimeamini dunia na vioja vyake. Na nilichogundua, kopo hata nilisugue vipi, litarudi tu chooni.
Dada.
Wewe tulia hivyo hivyo. Wewe unajifanya sikio la kufa eh? Usikii dawa. Kwa hiyo twende nitakapokupeleka mimi. Unaniletea habari za kushiba kwangu nguvu ukamalizie kwingine. Tuondoke.
Tunaenda wapi sasa?
Nifate ninapoelekea mimi utapajua tu. Baba, kiukweli mimi nimeshamchoka mwanao. Kwa matendo yake anayonifanyia, nimechoka kabisa. Haiwezekani anirudie mimi nyumbani kwangu asubuhi ikiwa mimi mwenyewe sijawahi kufanya hata siku moja.
Chola, si mimi na jana tumetoka kuzungumza hapa na ukaniambia umeshamalizana naye dada yako, hautorudia tena mambo ya kijinga. Kama mtu anakupenda, saje kujitambulisha na alete barua tu. Hayo unayofanya atanifanya mimi nionekane sikufundishi maadili mazuri.
Kweli. Haya, mwambie sasa babako jana ulilala wapi? Maana sikutaka kukuuliza kule, nilikuwa nataka nije nikuulizie huku huku mbele ya babako asikie na yeye.
Nilikuwa kwa Kibebedi.
Unaona? Umeona baba? Iko ndo kilichonifanya mimi nimpige huyu jana. Hivyo Kibebedi anakupa nini? Ikiwa hajawahi kuleta unga, sukari wala chochote mule ndani. Eh?
Nilienda kumwambia kuwa nina mimba yake.
Eh?
Ona sasa ndugu yangu, tabu gani hizo unapitia? Unafua mijanaba ya watu hivi. Ukiuliza oh, nilipozwa hela. Wewe huoni kama fedha?
Oa, hayo sasa matusi. Jamani nimemsaidia, unajua kama nilivyokusaidia wewe.
Hakuna bwana. Vitu vingine unaangalia. Siku hizi kuna guest hadi shilingi 5,000 show time. Unakwama wapi ndugu yangu?
Wewe unafikiri angekupa na hiyo hela angekuja hapa? Vitu vingine acha vipite.
Ah, mimi naacha vipite ndugu yangu. Fua janaba.
Yaani sisi kila siku tunahangaika na wewe. Alafu kirahisi rahisi tu umeenda kubeba mimba ya mtu asioeleweka. Yule mwenyewe maisha yake yenyewe haeleweki, wapi mbele wapi nyuma.
Mwanangu huyu atusumbui tena, ina maamuzi yake mazuri.
Naombeni mnisamee. Mbona ya mambo anazungumzika tu, na nina imani atakubali.
Aha, sasa kama unalijua hilo, kwa nini usingemwambia alete barua au aje kujitambulisha?
Mwanangu Posa, usitumie nguvu nyingi kwenye kuongea naye. Tutaenda kuzungumza naye kule kule tutakapofika.
Hebu tuende huku.
Mambo vipi?
Fresh, niwasaidie nini?
Atoa maelezo.
Kibebedi mwenyewe ndio huyo.
Yaani sehemu zote ulizotembea umekosa wanawake mpaka uje tembee na wake za watu. Eh?
Mimi nishaachana nayo na vile vile aliniambia kwamba yeye sio mke wa mtu.
Mbona message zako bado zinaingia kwake? Alafu pia mimi ndo mmewe huyu. Na leo utapata mume.
Shemeji, wewe tangulia nyumbani. Twende tukazungumze ndani.
Mazungumzo tufanyie tu hapa hapa.
Mazungumzo tu tukazungumze ndani tuelewane. Twende ndani tukalizungumzie. Nani? Twende ndani. Wewe nini jamani? Wewe tulia. Twende. Funga mlango.
Kwa jinsi nilivyopata tabu kukutafuta mbwa wewe.
Mimi nia yangu ni moja tu, kuachana na wewe. Hivi kwa nini hukuniambia ukweli kama una mahusiano na Kibebedi?
Kibebedi niishaachana naye muda sana, ndio maana nikaamua kuwa na wewe, na sikutegemea kabisa kumkuta pale. Alafu tangu niwe na mahusiano na Kibebedi hakuwahi kunipeleka anapoishi. Naomba unisamee Kida.
We chizi eh? Umbe mjinga eh? Nisikilize, swala la msamaha futa. Na kuanzia hivi sasa ninavyozungumza na wewe, fanya maisha yako mbwa.
Kida! Kida!
Wewe Kibebedi. Wewe, Kibebedi. Wewe. Wewe. Nini? Asma amefanyaje wakati ulishaniambia umeachana naye?
Amekuja na mumewe. Wamenifanya vibaya.
Wamekufanya vibaya?
Kuna nini?
Ah, kaka kuna tatizo. Wacha kwanza tumpeleke hospitali. Mimi naenda kuchukua usafiri.
Vipi? Umeshindaje?
Salama, mbona umekuja mikono mitupu ikiwa uliniahidi utakuja na mboga?
Huko nilipokwenda hapaeleweki. Ndio maana nimekuja hapa nipumzike mara moja. Ila nitakupatia pesa ukatafuta mwenyewe hiyo mboga.
Sawa. Hivi yule rafiki yako Kida ana mahusiano na Kino? Maana alikuja jana kumuulizia.
Sijajua. Ila yule ni wa kiume. Inawezekana kuna kitu kinaendelea.
Sawa, ila jaribu kumsihi rafiki yako. Kino ana mambo mengi. Hapa alikuwa anabadilisha wanaume kila kukicha, ndio sababu ya mwenye nyumba kumfukuza.
Du. Aha. Talifanya kazi hilo.
Fea vipi? Mbona una haraka kiasi hicho?
Kuna rafiki yangu hapana tatizo. Hivyo naenda kumwangalia.
Ah, sawa sawa. Baadaye basi.
Haya mzee, ila nikiwahi kurudi nitapitia kwako.
Sawa, utanikuta mimi leo sitoki.
Sasa hizi
Salama.
wenye chumba nimewakuta.
Sisi wenyewe hapa tunawasubiri hao, ila kama wamekutuma uje kutuangalia sisi kama tupo au tumeondoka, waambie bado tupo sana na tuondoke hapa mpaka warudi.
Sasa inahusiana vipi?
Inahusiana vipi? Sasa huyo Kibebedi huyo, sijui jirani yako, jamaa yako, ndugu yako kamtia mimba mdogo wangu, na hii haishi mpaka iishi. Upo?
Mimba tena? Dunia na majanga naongeza majanga mengine. Vipi? Aha, mnarudi au? Basi sawa. Maana nilikuja geto hapa sijawakuta. Aha, nitarudi baadaye basi. Sawa sawa.
Nitafanya umalaya mpaka lini? Kibebedi kaniacha. Kida ndo huyo anitaki tena. Au nirudi kwa Fea? Lakini bado wote wale ni marafiki. Nitafute tu biashara maana nifanye. Wanaume wapo tu.
Jamani, sina muda wa kupoteza. Maana tushawasubiri vya kutosha na sina hata haja ya salamu yenu. Huyu ni mjamzito na hii mimba ni ya Kibebedi. Kwa hiyo nimemleta ili wewe uilee, na babake mzazi huyu anajua kila kitu. Sina mengi. Shoga yangu ndo kwako hapa.
Ndugu wangu Kibe, linatoka hili linakuja jingine. Hebu njoo tuzungumze. Kwa hili lililokuja ni jipya, wewe una maamuzi gani?
Kiukweli hata mimi sijui nafanya nini. Maana uwezo wa kuishi na mwanamke mimi sina, na hali yangu ni ngumu, na sijajipanga kwenye hili. Naomba usichoke kunisaidia kaka.
Tutakachokifanya ni dhambi, lakini hamna namna, inabidi ile mimba uitoe.
Sawa kaka, nimekuelewa. Wewe vipi? Unaelekea wapi?
Mimi nimeamua niondoke tu hapa nikuache. Kuendelea kuishi tu na mwanamke. Chochote kitakachojiri utanijulisha. Ninachoona bora nikakae kwa fair mpaka pale nitakapokaa sawa. Basi nitapanga chumba changu. Nikutakie maisha mema ndugu yangu.
We Kida. Kida. Ungesubiri basi na mimi nizungumze. Ah.
Mimi nilichokiona ni kumwacha Chola kule kule ili wakae wenyewe wajadiliane wapate maamuzi. Watakapokuja huku waje na jibu lililonyooka.
Hayo ndio maamuzi mazuri mwanangu, kwa sababu tukikalia kimya swala hili tunaonekana wote wazembe na tunafurahia ujinga wake.
Kweli baba anachokisema. Na mimi hapa nikitoka hapa naenda kuchukua nguo zake nampelekea kule kule ili waone ile jambo na sisi tuna umakini nalo.
Sawa, sio maamuzi mabaya mwanangu.
Kida, unasafiri nini mwanangu?
Ah, wewe acha tu ndugu yangu. Mimi naona mambo yanazidi kuwa magumu. Mimi dada sikaja rafiki yangu amleta mdogo wake. Afu inasemekana kuwa ni mjamzito. Mimi nimeona ina haja kuendelea kubaki pale. Nimeamua niondoke zangu.
Hilo nalijua. Maana siku nilivyokuja hapa niliwakuta. Ila sikujua wana dhumuni la kumwacha.
Ndio hivyo mwanangu, amemwacha pale. Ila mimi ninachoomba mshikaji wangu ni kitu kimoja. Naomba nikae hapa nyumbani kwako mpaka mambo yangu yatakapokuwa sawa. Mambo yangu yakiwa sawa, basi mimi nitaondoka kaka.
Kusubiri mwanangu usiwaze. Kwa sababu niko peke yangu tu, haina noma.
Da. Asante ndugu yangu.
Jitahidi unywe hiyo dawa yote bila kusikilizia. Hakikisha inaishi.
Mama. Tumbo.
Chola.
Mama.
Chola. Chola.
Tumbo.
Chola. Tulia sasa.
Tumbo inaniuma. Nasikia maumivu makali. Mama.
Kaka, mbona hali yake imebadilika baada ya kumpa ile dawa? Aya sasa. Subiri sasa. Sikia mpenzi wangu. Nakuja sasa hivi sawa?
Sawa, usichelewe.
Subiri kidogo.
Kwani imekuwaje? Na ulimpa vijiko vingapi?
Mimi nilimpa vijiko vitatu baada ya kuona ile mimba haitoki.
Ili dawa ni kali sana. Inatakiwa ufuate maelekezo uliyopewa. Ni nusu kijiko tu. Hebu twende kwanza tukamuone.
We, nini shida mdogo wangu?
Nimekunywa dawa kutoa mimba dada.
Kwa nini sasa umeamua kuchukua maamuzi magumu? Eh? Kwa nini mmeamua hivyo? Huoni kama utaisababishia matatizo?
Dada nisaidie, naumia.
Sasa nakusaidiaje lakini mbona mambo mengine unayofanya Chola ni ajabu? Ah. Mungu wangu. Pole pole sasa, pole pole.
Mimi naona bora alivyomkabidhi yule mwanamke. Akili yake itamkaa sawa. Muda mwingi atatumia kupambana. Na ile geto itakuwa geto la heshima kinyama.
Kwa jinsi ninavyomjua mwanangu yule na akili zake, sijui. Ngoja tuone, inawezekana kabadilika.
Kweli, ila haitakiwi mtu tumkatie tamaa.
Kwa Kibebedi. Ha.
Afande, mhusika wenyewe huyu hapa alitaka kusababisha matatizo ya binti yangu.
Ti sheria tuondoke.
Mzee, siyazungumzi yakaisha.
Mwache akajifunze kwa vitendo.